Na darasa lililotangulia biaunillahi tabaraka wa taala tulielezea nafasi ya Lailatul Qadri na fadhila za Lailatul Qadri na hasara ya mtu ambaye hatoneemeshwa kuipata Lailatul Qadri. Kwa mara nyingine, alal asafi shadidi, tunaweza tukasema hivyo tukiwa katika kumi la khitamu, kumi ambalo twapasa kujaa misikitini kwa kukaa itikafu, kusoma Qur'ani, kuleta adhkari. Lakini kwa masikitiko makubwa zimekuwa tamaduni zetu na ilivyozoeleka, tunakuwa na wimbi kubwa sana unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kila siku zinapopungua kadhalika na watu kuingia katika masala ya ibada ndipo wanapozidi kupungua. Lakini ilivyo ikawa hasa ni bora kule mwanzo wa Ramadhani tungelikuwa watu wachache, lakini mwisho wa Ramadhani ingelikuwa msikiti usitoshe kwa sababu ya kukaa itikafu katika hili kumi la itikum minan nar. Badala yake kumi hili la itikum minan nar, watu hujaa madukani, hujaa masokoni kwa ajili ya maandalizi ya al-Eid. Eid ni kitu kidogo sana, pamoja na kwamba nayo ni katika sehemu ya ibada, lakini fadhila zake na sharafu zake haiwezi kulingana na siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Kuna watu wana furaha tele kwa kuona kwamba tunafika ukingoni mwa Ramadhani, lakini watu waliomtambua Allah subhana na watu waliomfahamu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam lazima wanakuwa na majonzi na huzuni tele kwa sababu ya kuondoka kwa mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lau taalamuna, lau mungelikuwa mnajua, ma fi Ramadhana, faida na kheri zilizomo ndani ya mwezi wa Ramadhani, la wadidtum, mungelipenda nyinyi, antakuna sanatu kulluha, kuwa mwaka wote mzima Ramadhani. Anasema Mtume tungelitamani iwe hivyo, lakini yawezekana ndio hatujui hivyo, ndio miongoni mwetu wamekuwa na furaha kwa Ramadhani kuondoka kwake. Sasa hawa walio na furaha kwa kuondoka Ramadhani wanajifananisha na kujishabihisha na nani? Wanajifananisha na kujifananisha na sheitani alaihi laanatullah. Kwa nini wanajifananisha nao? Kwa sababu ilipoingia Ramadhani, sheitani alikuwa amefungwa na kutiwa korokoroni, na wafuasi wake katika binadamu kadhalika. Marusha roho yamesimama, madude gani yamesimama, mabongo flava yamesimama, magoma mbalimbali yamesimama. Kwa hivyo watu wanahisi wamebanika, watu wanahisi hawako huru kwa kufanya yao. Kwa hivyo wanafurahi sana kwa kuondoka Ramadhani. Lakini hao ikhwanu shayatin, hao ni ndugu wa sheitani hao. Wakana shaitanu lirabbihi kafura, na sheitani amekuwa kwa Mola wake anakwenda kinyume na maamrisho yake. Lakini alhamdulillahi rabbil alamin, siku zote haki ubaki, pengine na wachache. Haki haitegemei wingi wa watu, haki inategemea akina nani wamesimama na haki. Na mara nyingi Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, wa qalilum min ibadi yashakur, wachache sana katika waja wangu wenye kutambua nafasi yangu na kunishukuru. Sisi tunasema alhamdulillah kwa kutubakisha bado katika nyumba hii, Tunasema alhamdulillah kwa kutuhudhurisha katika majlisi hizi. Hizi majlisi zina kheri, hizi majlisi zina faida, hizi majlisi ndiyo barabara ya kutufikisha katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia likulli shay'in tariqun, kila kitu kinayo barabara ya kukifikia kitu hicho. Kila kitu kinayo barabara ya kukifikia kitu hicho. Wa tariqul jannati, na njia ya kuipata au kuifikia pepo, alilmu, ni kukaa katika vikazi kama hivi, vikazi vya ilmu, vikazi vitakavyotuelekeza kumtambua Mola wetu subhana, na kutambua anayostahiki Mola wetu subhana, na kumtambua mtume wetu alayhi salatu wassalam, na anayostahiki mtume wetu alayhi salatu wassalam. Si vikazi vingine, bali ni vikazi hivi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametukirimu tukawemo ndani ya vikazi hivyo. Tunapaswa kusema alhamdulillah. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa radiyallahu anhu anasema katika maneno matukufu, anasema man kana fi talabil ilmi, mtu yoyote atakayekuwa katika barabara ya kutafuta ilmu, mtu yoyote atakayehudhuria vikao vya darsa, vikao vya ilmu, anasema kanatil jannatu, inakuwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala fi talabihi, inamtafuta yeye. Wewe kwa kuhudhuria vikazi vya ilmu, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na yao inafanya kila liwezalo kukutafuta wewe. Kwa hivyo endelea kukaa katika vikazi kama hivi vya kheri, na ukiwa katika nyumba hii tia nia ya kukaa itikafu. Kadhalika unakuwa unapata thawabu za ibada ya itikafu, unapata thawabu unapata za kuhudhuria darsa kama hizi. Jitahidi sana nia hiyo ya itikafu isije ikakupita. Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi, mtu yoyote anayehudhuria katika vikao vya ilmu, basi huyo mtu pepo inamtafuta yeye. Atujaalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa miongoni mwa wale watu ambao pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inawatafuta. Jana tulikuwa katika mlango unaozungumzia Lailatul Qadri na fadhila zake. Tukayasema maneno ya wana wazuoni, maneno ambayo waliyasema kwa kuijengea hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ni sahihi. Wanawazuoni wanatuambia, tulisema katika darasa la jana, waalam, walituambia nataka ufahamu, tena ufahamu vizuri, tena uzingatie sana, anna man fatatuhu lailatul qadri, mtu yoyote ambaye Lailatul Qadri itakuwa imemfutu, faqad fatahu khairun kathirun, huyo mtu amepitwa na kheri nyingi. Mtu yoyote ambaye itamfutu Lailatul Qadri, wanawazuoni wetu wanayanukuu maneno ya Bwana Mtume, wanafika mahala wanatuambia hivyo kwamba mtu iliyomfutu Lailatul Qadri amefutu huyo mtu, amepitwa na kheri zilizo nyingi. Maneno haya hawakukurupuka wanawazuoni kutueleza, bali maneno haya wameyachukua katika hadithi ya Bwana Mtume, hadithi aliyoirawi Sayyidina Anas, anasema dakhala Ramadhanu, Ramadhani iliingia, faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah akasema, Inna hadha shahr, hakika ya mwezi huu, qad hadharakum, kwa hakika umewahudhuria. Mwezi wa Ramadhani umewahudhuria, mwezi wa Ramadhani umewafika. Wafihi, na ndani ya mwezi wa Ramadhani, lailatun khairun min alfi shahr, uko usiku mmoja atakayewafikishwa katika usiku huo kufanya ibada, ibada zake zinakuwa na daraja kubwa kuliko ibada za miezi 1000 ya mtu ambaye hakuipata Lailatul Qadri ndani yake. Akaendelea kusema man hurimaha, atakayekoseshwa Lailatul Qadri faqad hurima alkhairu kulluhu, huyo mtu atakuwa amekoseshwa kheri zote. Wala yuhramu khairuha, na kwa ufupi hakuna atakayekoseshwa kheri za Lailatul Qadri illa mahrumun, isipokuwa huyo mtu ni mtu aliyokoseshwa kheri. Ukiona mtu kaikosa Lailatul Qadri, huyo mtu ni mahrumun. Maneno haya tuliambizana katika darasa lililotangulia. Kwa hivyo Lailatul Qadri bado insha Allah inaendelea. Leo kwa mwezi wa kwetu tuna mwezi 24 kama nitakuwa sijakosea. Kwa hivyo bado Lailatul Qadri tunaendelea kuwa nayo hata katika ule utaratibu wa witri. Kuna mwezi 25, kuna mwezi 27 na kuna mwezi 29. Siku hizo zote Mtume sallallahu alayhi wasallama amezitaja na kujijumuisha kwamba ni katika siku zinazotarajiwa Lailatul Qadri. Kwa hivyo kama jeuzi ilikupita, kama mwezi 21 ilikupita, kama mwezi 23 ilikupita, basi hujachelewa ndugu yangu katika imani. Zitafute Lailatul Qadri katika hizo siku tatu ambayo zimebakia, ikiwamo na kuanzia leo, usiku wa leo. Kadhalika Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam alituambia vile vile tuitafute Lailatul Qadri katika hili kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Hapo sasa usiichague mwezi 21 wala 23 na kadhalika, bali alituambia tuitafute katika kumi la mwisho la Ramadhani. Tayib, tulipoanza mlango wetu, shekhe alianza kutwambia fadhiluha. Awalan fadhiluha, alitusomesha katika fadhila za Lailatul Qadr. Alipotufahamisha fadhila zake, akaingia thaniyan wajhu tasmiyati bilailatil qadri, akatueleza kwa nini imeitwa usiku huo Lailatul Qadr, akatusomesha maana iliyopelekea kuitwa usiku wa Lailatul Qadri. Tukafika katika thalithan, jambo la tatu, istihbabu tahari Lailatul Qadri, usunna wa kuitafuta Lailatul Qadri, wal ijtihadi fil ashri al awakhir, na kujitahidi katika kumi la mwisho. Rabian, tukafika katika kipengele cha nne, al-a'malu almustahabbatu fi hadhihi llaila, amali zinazosuniwa kuzifanya katika usiku wa Lailatul Qadr. Kadhalika tuliendelea na darasa letu, tukasimama katika kipengele cha iqadhu ahlihi lissalati, kwamba Mtume kwa umuhimu wa Lailatul Qadri alikuwa anafikia kuwaamsha watu wake nyumbani wote washiriki katika kufanya ibada katika hili kumi la mwisho, madhumuni makubwa ikiwa kuitafuta Lailatul Qadri. Tukiendelea na darsa letu, tunaingia katika kipengele cha tano, Khamisan, kipengele cha tano, waktuha, wakti wa hii Lailatul Qadri. Anatuambia mwana wazuoni huyu, ikhtalafati araul ulamai, rai za wanawazuoni zimetofautiana, fi tahdidi waktiha, katika kuaini hasa waktu wa Lailatul Qadri. Rai za wanawazuoni zimetofautiana, ila akthar, ziko kauli nyingi za wanawazuoni, zaidi min 40 qaulan, ziko zaidi ya kauli 40 kuhusiana na tahadidi ya wakati wa Lailatul Qadri, zaidi ya kauli 40. Walakin arjahuha, lakini ile kauli ambayo inaonekana nzito, wa aqwaha, inaonekana yenye nguvu, annaha fil witri, kwamba tahadidi ya Lailatul Qadri imo katika witri, minal ashri al awakhir, katika kumi la mwisho, min Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa annahu muntakila, na kwamba Lailatul Qadri inagura, inahamahama, muntakila, inagura. Kwa hivyo kauli zinazohusu Lailatul Qadri ziko nyingi. Miongoni mwa kauli hizo watu wanasema mwaka mzima ndani yake imo Lailatul Qadri. Mwezi wowote ule ukifanya ibada usiku unaweza ukabahatika kuipata Lailatul Qadri. Ipo kauli inayosema siku zote katika Ramadhani ndani yake imo Lailatul Qadri. Kwa ufupi, ziko kauli za wanawazuoni zaidi ya 40 ambazo zimehitalifiana kuhusiana na tahadidi ya wakati maalum kuhusiana na hiyo Lailatul Qadri. Kwa hivyo, khamisan, jambo la tano, waktuha, wakti wa Lailatul Qadr. Ikhtalafat araul ulamai, rai za wanawazuoni zimepishana, fi tahdidi waktiha. Na tukizungumza rai za wanawazuoni, wanafunzi wenzangu, maana yake wanazuoni wametofautiana ufahamu wao. Hapa ndipo tunapoonyeshwa kwamba hatupaswi sisi kutukanana kwa sababu ya wewe kuifahamu rai ya huyu, ukaishika rai ya huyu, ukaiona rai ya mtu mwingine kuwa haina maana na kumtukana na kumchechebua. Hawa wote wana wazuoni, na kila mwana wazuoni alipoona hili ndiyo sahihi, aliona hivyo kutokana na taaluma, hakuona hivyo kutokana na hawa nafsi, si kwa sababu ya matamanio yake. Alifikia hapo kutokana na dalili ambazo Allah yeye amempa alizozifahamu. Na kama tunavyofahamu, kila mmoja wetu Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo wake katika kufahamu, na hilo bila shaka limethibitishwa katika Qur'ani, wa fauqa kulli dhi ilmin alimun. Unaweza ukaona katika kisa cha Hidhri na Nabii Allahi Musa, ni ushahidi wa kutosha kwamba Musa alayhi salam anaulizwa na watu waliowahutubia, anaulizwa man a'lamu nnasi, nani aliye mwanawazuoni kuliko wote katika dunia? Musa hakulirejesha kwa Allah hilo, bali akasema ana. Hili neno halikumfurahisha Allah subhana. Mwenyezi Mungu akamuandalia safari Musa ya kumwambia sasa itabidi wende ukasome. Alipokwenda kuhangaika kutafuta ilmu na yale yaliyomkuta katika safari hiyo, pamoja na subira za mitume akiwamo Musa ni ulul azmi, lakini alifika kusema laqad laqina min safarina hadha nasaba. Hii safari ya taaluma, safari ya kwenda kusoma si nyepesi, tumefikwa na tabu katika safari hii. Lakini mwalimu aliyemuona Kwa mazingira ya kawaida akili haikubali kwamba alikuwa mwana wazuoni kumshinda Musa mpaka Mwenyezi Mungu amwambie Musa nenda ukasome kwa Hidhiri, wakati Musa yeye ni nabii, ni mursal, amepewa kitabu katika ulul azmi, miongoni mwa mitume waliotajwa katika Qur'ani, mitume 25 wale, ana daraja kubwa kubwa, lakini Hidhir hao waliozungumza daraja yake kuzidia yeye ni nabii basi, lakini alikwenda kusoma kwa Hidhiri na hatimaye hakuweza kupata hiyo taaluma, zaidi ya kushindwa alikoshindwa, akaambiwa nitakupa tafsiri ya yale ambayo hukuweza kuyavumilia. Bwana Mtume anasema natamani Musa angelikuwa na subra tukapata hizo ilmu alizokuwa nazo Hidhiri. Tumefahamiana eh? Hata masahaba wa Bwana Mtume katika ufahamu na wao wametofautiana. Kwa hivyo rai kama hizi za wanawazuoni tunapoziona, wewe unapovutika na rai za mwanawazuoni mmoja, usije ukamponda mwingine aliyevutika na rai ya mwanazuoni mwingine, hivyo itakuwa sio sawa. Tumefahamiana? Tayib. Kwa hivyo kuna rai zaidi ya 41, walakin arjahuha, lakini iliyotopea shekhe kwa maono yake anasema wa aqwaha, na iliyokuwa na nguvu yake, annaha fil witri, kwamba hii iko katika haya masiku ya tofauti tofauti katika witri, minal ashri al awakhiri min Ramadhan, wa annahu muntakila, na kwamba na yao inagura 21, 23, 25 wa halumma jarra. Amma kaunuha fil witri, ama kuwa kwake Lailatul Qadri iko katika masiku yasiyogawika, minal ashri al awakhir, katika lile kumi la mwisho, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, wa annaha muntakila, na kwamba huwa inagura. Anatuambia amma kaunuha fil witri min al ashri al awakhir falima thabata min hadithi Aisha. Tunasema hivyo kwa ushahidi wa hadithi ambayo ni sahihi, imethibiti riwaya ya mama Aisha anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wa Mwenyezi Mungu, qal, amesema kuambia ummati wake, taharrau lailatal qadri, utafuteni usiku wa cheo, fil witri, katika masiku ya witri, minal ashri awakhiri min Ramadhana, katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Kama tulivyosoma darasa lililotangulia kwamba mtume aliwaambia kwamba nilikusudia kuja kuwapa taarifa ya Lailatul Qadri usiku wenyewe kwa dhati, lakini ukatokea ugomvi baina ya vijana wawili ikapelekea kuusahau huo usiku wenyewe. Kwa maana hiyo sasa itabidi mujipinde katika masiku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Katika kila siku mtu asilale akakoroma usiku wote ukamaliza, ili mradi Mungu akimpa taufiki ajaalie na yeye awemo katika waliofanya ibada katika usiku wa Lailatul Qadri. Tayib, wa amma kaunuha muntakila, ama kuwa Lailatul Qadri inagura, faqad warada fi hadithi thubutiha, imekuja katika hadithi ya kuthibiti kupatikana lailata 21, mwezi 21, wa fi lailati 23, na katika usiku wa mwezi 23, wa fi lailati 27, na katika usiku wa mwezi 27, wa fi 29, Na katika usiku wa kuamkia mwezi 29. Misiku hii yote inatarajiwa Lailatul Qadri. Na kama tulivyoambizana, jitahidi sana na wewe usikosekane katika watu waliofanya amali njema katika Lailatul Qadri. Jana tulisomeshwa kwamba jambo muhimu sana na la msingi sana kuyajenga makaburi yetu kabla hatujahamia ndani ya hayo makaburi, na njia bora kabisa ya kuyajenga makaburi yetu miongoni mwayo ni katika misiku hii mtu kujitahidi kufanya amali njema. Sayyidina Abu Bakari radhiyallahu ta'ala anhu anasema, man dakhala alqabra, mtu atakayeingia kaburini. Man dakhala alqabra, mtu atakayeingia kaburini bila zadin, akaingia bila ya kuchukua masurufu, akaingia hana zawadi yoyote, anasema fakaannama rakiba albahara, kama kwamba huyo mtu anasafiri baharini, lakini anasafiri baharini bila safina, bila ya kuwepo jahazi wala mashua wala meli wala ngarawa. Ni jambo ambalo muhali, safari yake hiyo siyo salama. Na mtu yoyote ambaye atakuwa kapoa tu katika dunia, hafanyi amali njema, atangulizi amali njema, huyo mtu anapokwenda kuingia kaburini anaingia katika sehemu moja ngumu sana, sehemu ambayo ni hatarishi, kama anavyoingia mtu baharini bila ya kuwa na chombo cha kusafiria. Kwa hivyo kupitia maneno haya makubwa ya khalifa wa kwanza wa Bwana Mtume sallam, anatuhimiza khalifa huyu kuanza kutanguliza masurufu yetu katika makazi yetu ya barzakhi, ambayo makazi hayo huishi watu waliomo makaburini. Tujitahidi sasa, nafasi za kutafuta hayo masurufu hayo ndiyo tuzitumie Lailatul Qadri. Tunafahamiana eh? Tayib. Fa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu fi hadithin, katika hadithi ndefu, wa fihi, ndani ya hadithi hiyo, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume wa Allah amesema, uritu hadhihi llaila, mimi nilionyeshwa huu usiku wa Lailatul Qadri, thumma unsituha, kisha nikasahaulishwa. Nilionyeshwa hasa, nikafahamishwa hasa usiku wa mwezi fulani, ilitokea kwangu hilo, lakini nimesahaulishwa. Fabtaghuha, fabtaghuha, utafuteni usiku huo, fil ashril awakhiri, katika kumi la mwisho. Ama kumi la mwisho ana uhakika Lailatul Qadri imo ndani yake. Alichosahaulishwa yeye Lailatul Qadri muayyan, usiku maalumu kuwa ni huu, hilo ndilo alilosahaulishwa. Wabtaghuha, utafuteni usiku huo, fi kulli witrin, katika kila siku ya witiri, yani katika 1, 3, 5 na kuendelea. Fi kulli witrin. Waqad raaituni asjudu fi ma'in wa tinin, mimi nilijiona katika ndoto kwamba ninasujudi katika maji na udongo. Fastahallati samau, mawingu au mbingu na yao ikapiga kelele ya radi zile. Fastahallati samau fi tilka laila, katika usiku huo. Faamtarat, pakanyesha mvua. Fawakafa nnasu fi musalla nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa hivyo wakawepo watu katika mswala, mahala ambapo Mtume ameswali katika usiku wa 21 wa mwezi 21. Fabasarati aini Rasulallah, anasema mtoaji wa hadithi Abu Saidi, jicho langu likamuona Bwana Mtume, wa nadharati ilaihi, likamuangalia Bwana Mtume, insarafa mina subhi, akiondoka katika swala ya asubuhi, wa wajuhuhu mumtalia tinan wa maan, hali ya kuwa uso wake umejaa dongo, umejaa na maji kama alivyoona. Na huu ulikuwa ni usiku wa mwezi 21. Tunafahamiana? Tayib, tukiendelea, fa fi hadha alhadithi, katika hadithi hii, kanat, ilikuwa Lailatul Qadri lailata 21, ilikuwa ni usiku wa mwezi 21. Kwa hivyo mwezi wa 21 alhamdulillahi umepita. Laalla baadhuna, huenda baadhi yetu walikuwapo katika usiku huu wakazungumza na Mola wao. Lakini vile vile mwezi 23 alhamdulillahi umepita, huenda miongoni mwetu walisimama insha Allah katika usiku huo. Tunaungojea mwezi wa usiku wa mwezi 25 ambao ndio usiku wa leo. Kama ulipitwa katika misiku iliyotanguliwa, tahadhari sana, usiku wa leo usikupite. Usiku wa leo ni miongoni mwa misiku yenye kheri, usiku wa Lailatul Qadri. Na hii ndiyo faida ya kuhudhuria katika vikao kama hivi. Unasoma, unafahamu, unafanya ibada ukiwa na uhakika kwamba ibada yangu ninaifanya katika kiwango kilichokuwa bora. Maana ibada na ilmu ndiyo ibada inayotakiwa. Ibada na ilmu ndiyo ibada inayotakiwa na kupendezwa mbele za Allah subhana. Lakini ibada pamoja na ujahali, kwanza unachukua muda mwingi sana, lakini la pili, ibada yenyewe inakuwa na faida ndogo sana. Na kwa umuhimu wa kuhudhuria vikao kama hivi, ndiyo mmoja wa viongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alaikum bimujalasati lulamai, jilazimisheni sana mukakae katika vikao vya wanawazuoni. Sisi tuko hapa katika kikao kimoja miongoni mwa vikao vya wanawazuoni. Wanawazuoni sio huyu anayesema ndiyo mwanawazuoni, haya anayoyanukuu kutoka katika vitabu vya wanawazuoni. Kwa hivyo jilazimisheni sana kuhudhuria katika vikao vya wanawazuoni. Wastimai kalami lhukamai, jilazimisheni sana kusikiliza maneno ya watu wa hikma, watu wenye busara. Fa inna Allaha ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu mtukufu, yuhyi lqalba almayita, anauhoisha moyo uliokuwa umekufa, binuri lhikma, kwa nuru ya hikma inayopatikana kwa wale mahukamaa. Kama yuhyi lardha almaitata, kama anavyoihoisha ardhi iliyokufa, bilmatari, kwa kuipelekea mvua. Kila utakapokuwa unahudhuria katika vikao vya ilmu vya darsa, hutoondoka yani mtupu, hutoondoka mtupu. Lazima utaondoka na jambo moja litakalokufanyia sahla ya uwezo wa kutekeleza ibada zako kwa wepesi na kuzitekeleza ibada zako kwa uhalisia. Kwa hivyo tuendelee kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuhudhurisha katika vikao kama hivi, lakini tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala vikao hivi ndiyo ziwe baraza zetu, vikao hivi ndiyo ziwe majlisi zetu. Kama watu wana maskani zao, basi Mungu atujalie sisi maskani yetu iwe katika nyumba zake, maskani yetu iwe katika darsa za ilmu yake, maskani yetu iwe tukae na wanawazuoni wake. Atujaalie hivyo ndiyo viwe vikazi vyetu. Lakini vikazi nje ya vikazi hivi, vikazi hivyo kheri yake ni ndogo sana, vikazi hivyo shari yake ni kubwa sana. Tumefahamiana. Wathabata fi hadithin akhar, imethibiti katika hadithi nyingine, ana Abdillah ibn Anas radhiyallahu anhu anna rajulan, kuna mtu mmoja, qala, aliuliza, ya Rasulallah, mata naltamisu hadhihi lailata almubaraka, wakati gani na lini tutafute usiku huu ulio na baraka, usiku ambao ameuzungumza Allah, tanazzalu lmalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matlai lfajir. Ya Rasulallah, tufahamishe huu usiku tutafute lini? Anamuuliza Bwana Mtume. Qal, Mtume anamjibu yeye, anatujibu na sisi maashara dars, anasema iltamisuha, utafuteni usiku huu, hadhihi laila, usiku huu, 23, utafuteni katika mwezi 23. Hizi hadithi zote zinakuthibitishia lile neno alilotwambia mwana wazuoni, wa annaha muntakila, na Lailatul Qadri ni muntakila, sio katika siku moja tu, iko mwezi 21, iko mwezi 23, iko mwezi 25 na kuendelea. Wathabata an Ibni Abbasi, kadhalika kuna hadithi sahihi imerawiwa na Ibni Abbas, ameipokea kutoka kwa Mtume, annaha lailatu 27, Lailatul Qadri iko katika mwezi 27 wa Ramadhani. Wathabata dhalika marfuan, kadhalika imethibiti kuwa mwezi 27, hadithi marfuu an Ubay ibn Ka'bi, kutoka kwa sahaba huyu Ubay ibn Ka'bi. Wa an Muawiya ibn Abi Sufyana, kutoka kwa Muawiya radhiyallahu anhuma qal qala Rasulullahi, Mtume wa Allah amesema kuhusu Lailatul Qadr, iltamisu Lailatul Qadri fi akhiri laila, itafuteni katika usiku wa mwisho katika kumaliza Ramadhani. Yani anakusudia mwezi 29, usiku wa kuamkia mwezi 29. Mara nyingine inakuwa ni usiku wa mwisho katika mwezi wa Ramadhani, si ndivyo? Inaweza ukaonekana mwezi 29. Kwa hivyo usiku huu wa kuamkia mwezi 29 unakuwa ni siku ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Na hapo inapomaliza Ramadhani, wanadarsa, kwa hakika tuwe mahazunina, Tusiwe wenye furaha hata kama inafika siku ya Eid, kwa kuwa tu imepangwa na sheria kuwa ni siku tukufu, ni siku adhimu ya kumshukuru Allah kwa kutuwafikisha kufunga Ramadhani. Lakini kama tulivyotangulia kusema, Mtume wetu anatuambia lau mungelielewa fadhila na matukufu yaliyomo ndani ya Ramadhani, mungelipenda nyinyi Ramadhani iwe mwaka mzima. Na hata kwa mambo yamebadilika, tuseme sasa hivi mambo yamebadilika kabisa Zanzibar, si miaka 20 iliyopita, sio miaka 30 iliyopita, namna ya taadhima ya Ramadhani ilivyokuwa inaadhimishwa katika Zanzibar, namna watu walivyokuwa wakijistiri, namna watu walivyokuwa wakarimu. Haya mambo yamebaki katika historia. Huenda baada ya miaka 10 wakaja watalii kutalii kujua namna gani miaka 40 ilivyokuwa Ramadhani katika Zanzibar.
Sio leo. Lakini pamoja na hivyo, kwa hii Ramadhani kuna unafuu kidogo wa mambo angalau, pamoja na kwamba si katika kiwango hicho. Manake toka juzi namwambia Shekhe Adam mwenzangu huyu, namwambia mwalimu, miaka 10 iliyopita ilikuwa hata hawa akina dada wanaovaa masuruali hawa walikuwa wanaheshimu kwa ile kauli tu iliyotolewa na vijana, tutakayemuona anatembea kavaa suruali tunamtandika bakora, ikawa adabu imepatikana. Lakini walipokuja kutishwa vijana wale, mambo sasa yamekuwa sabhalala, yanakwenda bure bure, yanakwenda ovyo ovyo. Na hivi sasa ukitembea barabarani unawakuta mabinti wamevaa nguo ambazo si heshima kwa mwezi wa Ramadhani, hasa katika taifa ambalo lenyewe linajitambua na kujinasibisha kwamba hapa hatujatangaza tu serikali ya Kiislamu, lakini 99% ni Waislamu. Haikupaswa kuonekana hayo yanayoonekana. Yupo mpumbavu mmoja huko aliwahi kusema kwamba kule Zanzibar, kusema atakayekula mchana njiani au anayeuza chakula katika mwezi wa Ramadhani akaonekana anakamatwa. Kwa nini iwe hivyo wakati sheria tuko huru, kila mtu ana utamaduni wake? Basi kama kila mtu ana utamaduni wake, utamaduni wa Zanzibari hata kama hawendi na dini, basi utamaduni wao kuuheshimu mwezi wa Ramadhani. Sawa, hata kama yanatoka matangazo watu wasende uchi, lakini hayana anayefuatilia. Watu wamelazimishwa kuvaa helmet, lakini wamewekwa watu barabarani wa kufuatilia. Maana yake nini? Usipovaa utakiona cha moto, lakini tu kwa kutangaza msiende uchi huko bila ya kuwa mtu wa kufuatilia haina maana yoyote. Lakini helmet kama hujavaa, gari yako kama haijapasi, sijui kama hivi, wamewekwa watu kufuatilia ili kuhakikisha usalama unapatikana kutokana na usafiri wa magari na vyombo vingine, si ndio? Ndivyo hivyo jamani? Basi na Uislamu nao alal asafi shadidi umekosa mtu wa kuusimamia. Hata kama taasisi za Kiislamu tunazo, lakini hazina meno, ni taasisi tu. Mtu anaweza akaitwa na mahakama ya kadhi asende na wala hafungwi. Kitakachofanyika ni kwamba kule mahakamani watasema tunatoa maamuzi ya upande mmoja. Hapo haijaheshimiwa mahakama ya kadhi. Hebu wewe kafanye kosa katika mahakama ya dunia, alafu uitwe mahakamani ujifanye wenu, waona manunda wenzio watakavyokufanyia. Umefahamu bwana eh? Lakini mahakama ya kadhi, una kesi na mkeo, basi utaitwa huko. Ndugu Shaharani, unaitwa tarehe 8 uhudhurie mahakama ya kadhi saa 3 asubuhi. Kuna shauri linataka kuzungumzwa lililoletwa na mkeo bibi asiyojulikana. Umefahamu bwana? Sasa mie nikiona sisumbuliwi mie, hanifati mtu yoyote. Kama yeye kenda kudai talaka, mwache apewe talaka huko basi. Sasa hiyo sio hadhi ya mahakama. Mahakama haiwezi kuwa hivyo. Mahakama lazima uheshimu, mahakama lazima uitii. Ingelikuwa mtu hakwenda mahakamani angelifatwa, huna adabu eh? Siku 3 utakwenda kukaa kwanza kiinua miguu, uone watu mule huwa wanacheza dansi au wanacheza nini, utajua. Umefahamu? Kwa hivyo Uislamu wetu sisi hauna wa kuusemea, Uislamu wetu sisi hauna wa kuutetea. Uislamu wetu sisi umebaki tu katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatusemi hawezi kuutetea na kuunusuru, lakini Mungu amesema in tansurullaha yansurukum. Mungu katupa nafasi sisi kuitetea dini yake, kuisimamia dini yake, kuipigania dini yake. Asingeliwajibisha watu kwenda katika jihadi, uwezo wa yeye mwenyewe kuinusuru dini yake anao, lakini alitaka kuwatizama watu. Je, mko tayari hata kuacha uhai wenu kwa ajili ya Uislamu? Si ndio jamani? Huo ndio msiba tulionao leo Waislamu.
Ingekuwa kama niko zamani na Sheikh Hasani yule sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Manake ni msiba mkubwa, hakuna cha kusema zaidi ya kusema la ilaha illa Allah. Huu ni msiba, maskini Waislamu. Nani kasimama na nyinyi? Nani anaumwa na Uislamu? Nani anaumwa kuporomoka Qur'ani mavyuoni? Hapa miaka 5-6 nyuma ilikuwa tunaongoza katika ushindi wa kuhifadhi Qur'ani. Sasa hivi anatoka mtu Uganda, anatoka mtu Rwanda, anatoka mtu Burundi, anakuja kutushinda sie kwa kuhifadhi Qur'ani hapa. Lakini hili hakuna anayeona kadhalika, linaonekana ni jambo la kawaida. Kambi zimekuwa nyingi. Darasa la 3 wana miezi 3 ya kambi, darasa la 4 wana miezi 5 ya kambi, darasa la 6 wana miezi 5 ya kambi, darasa la 7 wana miezi 5 ya kambi, form 2 kadhalika, form 4 ndo wanahama kabisa watoto nyumbani. Wakati mwingine unaweza ukaletewa mimba tu baada ya kupasi darasa la form 4, akarudi mwanafunzi na mimba. Vipi? Ndio hiyo matokeo yangu division 2. Kuna Uislamu unauma Waislamu katika kitu ambacho mtu anapasa aumwe, aumwe, aumwe na Uislamu wake. Hakuna kitu kingine chochote kitakachokuwa kinastahiki kukililia na kukiumia, na kama mtu kufa afe kwa Uislamu wake. Umefahamu?